Kuna baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii kazi yao tangu asubuhi mpaka jioni ni kuandika uchochezi, ni kuhamasisha vurugu, mpaka unajiuliza huyu mtu anafanya kazi gani ya kula hata chakula? Asubuhi mpaka jioni yupo kwenye mtandao, yupo Twitter, yupo Instagram, yupo Facebook. Huyu mwenzetu kipato anatoa wapi cha kumlisha yeye na familia yake? Mbona muda wote yupo mtandaoni? Maana yake kuna watu wanaomlisha, kuna watu wanaompa kipato. Kazi yake aliyoajiliwa ni ya kuchafua nchi. Na wapo baadhi ya Watanzania wenzetu, aidha kwa kujua au kutokujua, wanawashabikia. Niwaambieni, taifa likiharibika hakuna aliye salama. Wewe unayeshabikia utaumia, anayehamasisha yuko nje ya nchi na familia yake na watoto wake. Akili ya kuambiwa. Tusiposimama kupaza sauti na kukemea na kukataa, tutaenda kuiharibu nchi. Lazima wachochezi wa mitandao tuwapinge hadharani. Lazima waambiwe ukweli kwamba wewe upo Marekani, wewe upo nchi fulani, wewe upo huko, watoto wako tumefuatilia wote upo nao huko, mke wako yupo huko. Kwa nini unatuambia watoto wetu waingie barabarani waitafute haki? Kwa nini wewe usirudi hapa hiyo haki uidai hapa, kama wewe ni mzalendo wa kweli?